28 mstari mdogo wa 7 inasemaje? Kitabu cha Kumbukumbu 28 kubwa mstari mdogo wa 7 inasema, Bwana atawafanya adui zako wakuinukiapo juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watatawanyika mbele yako kwa njia saba, ama watakimbia mbele yako kwa njia saba. Sasa hawa adui kweli watakuinukia kwa njia moja, lakini watatawanyika mbele yako, ama watakimbia mbele yako kwa njia saba. Hapo ndipo utakapojua ya kuwa Mungu yuko pamoja nawe. Hapo ndipo utakapojua ya kuwa Mungu amemiliki malango yako. Sasa kama vile nilivyokuwa nimesema hapo mwanzo, nasema tena, silaha kubwa ya kumiliki malango ya adui zako ni kuwa na ushujaa, kuwa na ujasiri, kuwa na nguvu ya rohoni ndani yako ambayo inafanya mambo yanayoonekana kwa nje, kama mtumishi wa Mungu Yoshua. Wengine wanamuita shujaa, na ni kweli huyu mtu alikuwa shujaa. Daudi, watu wanamuita shujaa, na ni kweli Daudi alikuwa shujaa. Nakumbuka habari ya mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Gideoni. Gideoni, siku moja kumekuwa na vita katika nchi ya Israeli. Gideoni akaenda akajificha, akawa baada ya kujificha anaendelea kupepeta ngano, huku amejificha, ameogopa maadui zake. Ghafla akaona malaika wa Mungu amesimama mbele yake, anamwambia, inuka ewe shujaa, kwa sababu wewe ndio utakayewakomboa watu hawa. Gideoni akawa ana mashaka mengi, akasema, nitajuaje ya kuwa nitaweza kuwakomboa watu hawa? Nipe ishara. Kweli Mungu akampa ishara. Mungu alipompa ishara, Gideoni akaenda akamtolea Bwana dhabihu, na baada ya kutoa hiyo dhabihu akaja na wakapanga mambo mengi, wakaelewana, hata akaangusha madhabahu ya baba yake ambayo ndio ilikuwa inachangia uoga ujae ndani ya maisha yake. Sasa alipoyaangusha hayo madhabahu na akasimamisha madhabahu mapya, kweli ameenda akapigana vita vingi sana, na baada ya hapo akapigana vita mpaka amani ikarudi katika Israeli. Hapo ndipo sasa amejenga madhabahu ambayo inaitwa Yehova Shalom, maana yake Mungu ni amani. Dalili moja ya kuonyesha ya kuwa malango ya adui yamefungwa maishani mwako ni amani. Na ndipo Yoshua alipofunga hayo malango ya adui, akamjengea Bwana madhabahu inayoitwa Yehova Shalom, maana yake Mungu ni amani. Na wewe pia unayenisikiliza, unayenitazama popote ulipo, Mungu akupiganie. Mungu aamue kati yako na maadui zako na akujengee madhabahu ndani ya maisha yako, madhabahu inayoitwa Yehova Shalom, maana yake Mungu ni amani, naye awe amani katika maisha yako. Siku nyingi utakazoishi hapa duniani, siku nyingi utakazomtumikia, na vizazi vyako na baada yako na vile vizazi vitakavyokuja, siku nyingi. Kila popote ulipo, uliponisikiliza, Mungu na akutie nguvu, Mungu na akubariki. Sasa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu, ni wale ambao ndani mwao kuna kitu ambacho kinaitwa tunda la Roho.